Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu yangu kwa mara nyingine tena nikukaribishe tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yataweza kutusaidia dunia yetu na akhira yetu. Ndugu yangu, leo nataka nikwambie maamuzi magumu wakati mengineo yanakugharimu yachukue kwa faida yako binafsi, lakini pia vile vile faida za umma na taifa kwa ujumla. Wakati mwingineo tunalazimika kuchukua maamuzi magumu ambayo ukiangalia katika pande zake utaona da, haya kweli nitawezaje mimi kuweza kuyafanya? Tumeona nchi zetu mbalimbali zimeweza kuharibika, kuingia katika mawimbi mazito ya rushwa, vyeti feki na mambo mengineyo mbalimbali. Na marais wengineo wameamua wachukue maamuzi magumu, maamuzi ambayo yameweza kuwaumiza mpaka wasiohusika. Mtu alikuwa kazini takriban miaka 5, 6 mpaka 10, lakini bahati mbaya kumbe vyeti vilivyomuingiza kazini pale sio vyeti sahihi. Ni nafasi ya mtoto wa fulani ambayo iliuzwa akauziwa babake fulani ikatoka, au pia hata cheti chenyewe hakikuwa cheti sahihi, ni cheti cha kutengeneza. Mtu huyu tayari ameshaingia kazini, ameshakuwa na familia, familia inamtegemea. Ghafla unaambiwa wewe kazi huna. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanywa na serikali ni maamuzi magumu sana ambayo yamemgusa maskini ya Mungu mtoto anayesomeshwa, yamemgusa maskini ya Mungu mke aliyeolewa au mume aliyeoa sehemu. Lakini haya yote ni maamuzi magumu kunusuru jambo fulani zito ambalo lingeendelea kuwepo. Haya ni maamuzi magumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka kabla ya fathu Makka, kabla ya kwenda kukomboa mji wa Makka, alitoka na masahaba wake wanakwenda umra, kwenda zao Makka kwenda kufanya umra, yani hija ndogo kwa umaarufu tunaoisema. Wakaenda mpaka wakafika njiani, wakabidi kama ilivyokuwa kawaida, Makka sasa imeshakuwa ni nchi nyingine na Madina ni nchi nyingine. Makka ni nchi ya washirikina waliokuwa pale, Madina ni nchi ya tauhidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Uthman, nenda kawape taarifa watu wa kule kwamba sisi tumekuja, hatutaki vita, tumekuja kwa ajili ya kwenda kufanya umra. Watu wa Maka kwa tahadhari, kwa sababu washajua kwamba Madina Waislamu wamekuwa ni wengi, kwa tahadhari ya hali ya juu wakaona muda umefika, kwanza tuwazuilie wasiingie, wasije kuwa na malengo mengineyo, lakini pili tukafunge nao mikataba ili kuinusuru Maka isije ikaingia mikononi mwa Waislamu, sababu kila siku wanajikusanya, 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 watakuwa wengi. Kwa wingi wao wanao uwezo wa kuingia katika jiji la Maka na kupiga watu na kuweza kuiteka ikawa chini yao. Kwa hiyo akatolewa mjumbe aje apatane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja mjumbe huyu akakaa na Mtume, waingie mikataba kati ya wanamaka na Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali. Cha kwanza akaambiwa, mwaka huu amuingie katika umra, hii umra yenu ishie hapa hapa, mrudi. Cha kwanza katika mkataba ambao mkataba huu uliitwa ni Sulhul Hudaybiyah, mapatano ya Hudaybiyah. Cha kwanza hakuna kuingia, mtarudi mpaka tena mjiandae ndio mje tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sawa, nimekubali. Maamuzi magumu. Jengine mikataba, miongoni mwa vitu ambao walipatana, walikubaliana, atakayetoka Maka amesilimu anaenda Madina, watu wa Madina wamkatae wamrejeshe Maka, hakuna kuja, kwa sababu wanaogopa wataendelea kuwa wengi na watakuja kupigwa watu wa Maka. Lakini atakayeritadi kutoka Madina, kutoka katika Uislamu akienda Maka, watu wa Maka wampokee, hakuna kurudishwa. Yani umeona hata ile mistari ya mapatano, mistari ya kidhulma yani. Sisi kwetu akitoka akija kwenu mumpokee, lakini nyinyi akitoka kwenu akija kwetu tusimpokee, hatuna nafasi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali, sawa, andika. Kukaandikwa jambo hilo. Yani ni mambo ambayo yalikuwa kidogo ni mambo mazito mno, ambayo yalikuwa yakiumiza mioyo ya masahaba radhiallahu ta'ala anhum, na akiwepo kina Umar, wanausikiliza ule mkataba moja kwa moja.
Kitu chengine cha ajabu katika mkataba ule, wakati unaandikwa Sulhul Hudaybiyah, uliandikwa kwamba mapatano haya ni makubaliano kutoka kwa Muhammad Rasulullah, yani Mtume Muhammad ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yule bwana amwambia, Rasulullah hii iondoe, sisi hatukujui kuwa wewe ni mtume. Kama tungekuwa tukujua ni mtume tungekuzuilia. Futa bwana, andika haya ni makubaliano ya Muhammad kwa upande huu na sisi ni huku. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia mwandishi wake, futa. Angalia mtu mpaka Rasulullah. Kwanza alimwambia najua mnafahamu kuwa mimi ni Rasulullah, lakini kwa mapatano haya hayafuta. Likafutwa bwana jina la Rasulullah, kaandikwa kutoka kwa Muhammadi 1 2 3. Hakuwa ni sulhu, mapatano mazito, mkataba mzito, mkataba ambao ni maamuzi magumu kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anauingia. Lakini mengineyo katika vitu ambavyo viliandikwa ilikuwa ni kutumia bismillahir rahmanir rahim. Jamaa akasema Allahu hatumjui, labda urrahman. Kwa hiyo andika tena, alisema bismillah, bismillahumma, iliandikwa hivyo, liondolewe huyo Allah, sisi hatumjui, maanake tukimtambua ndio tuwatambua nyinyi. Pia likaondolewa kwa ajili ya kufata maslahi ya kile kinachofuata. Maamuzi haya magumu anayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maslahi ya baadaye, lakini maswahaba wakati ule walikuwa hawajamuelewa Mtume anafanya kitu gani. Miongoni mwa watu walikuwa wanaotembea alikuwa ni kidume Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Kidume kilikuwa kinakwenda kinarudi, kinakwenda kushoto, kinakwenda, yani yale mapatano hayakubali. Lakini anayeingia makubaliano yale ni Mtume ambaye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lakini atafanyaje? Yani anatamani angeweza kufanya jambo, lakini chochote atakachokifanya kitakuwa kimemuudhi Bwana Mtume, bali kimemuudhi Mwenyezi Mungu. Yani kama vile ninavyomuona alikuwa Umar vile, kama namuona anatamani amfate yule ambaye anapatana na Mtume amvunje shingo, lakini hakuna jinsi. Mwishoni ndio akaanza sasa kuanza kumfata Abubakar. Ya Abubakar, hivi yule anayezungumza pale sio mtume wa Mungu? Ambia ndio mtume wa Mungu. Kwa maana mtume wa Mungu hawezi kufedheheshwa. Sisi si Waislamu? Ambia sisi ni Waislamu. Ndio ni Waislamu. Wale aliofunga nao mikataba si washirikina wale? Asema ni washirikina. Sisi hatuna haki na dini yetu kuipigania? Tunayo. Yani kama vile anamwambia sasa, mbona anaiacha dini yetu inadhalilika? Abubakar naye akamgeuzia akamwambia, una mashaka kuwa yule sio mtume wa Mungu? Ambia na yakini. Ambia basi tupumzike, tusubiri aweze kutuingiza sehemu mbaya. Umar anatoka anazunguka, kakubaliana na yale maneno, lakini kama kabebeshwa mzigo mzito kuzunguka. Mwishoni bwana anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado ameshindwa, anamuuliza maswali yale yale ya Abubakar. Mwishoni anamwambia ya Rasulullah, sasa ikiwa sisi ni Waislamu, hawa ni washirikina, na sisi ndio dini yetu ya haki, dini yao hawa si dini, tuna sababu gani ya kusubiri? Na sisi tupo watu wa kutosha, tusipambane nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ya Umar, mahlak, fanya subira, bado muda hujafika. Maamuzi magumu, maamuzi mazito. Uislamu, maswahaba wakakasirika, kila mmoja amekaa kivyake. Ha? Kama ni huku kwetu waweza kufananisha kama vile watu wamekaa chini za minazi au miti fulani, kila mmoja amejishika kichwa, kila mmoja akifikiria kivyake. Lakini yalikuwa ni maamuzi magumu yatakayoleta mabadiliko makubwa katika upande wa Waislamu. Waislamu wakarejea, hawakuruhusiwa kufanya umra. Lakini ilikuwa ni Mtume amewatega wale Makuraishi, kwa maana kuna sehemu watateleza, wakishateleza tumelimaliza. Na kweli baada ya muda si mrefu wao ndio walianza kuvunja ule mkataba. Walipovunja mkataba, jeshi likaandaliwa, ikawa ni Fathu Makka, mji wa Maka sasa wote ukachukuliwa. Angalia hekima na miono ya viongozi wenye kutazama mbele zaidi. Kiongozi anatakiwa aangalie mbali zaidi, na anapofanya maamuzi yawe ni maamuzi sahihi yenye malengo ya kujenga. Mara ngapi ndugu zangu tunaingia katika vurugu, lakini tunaambulia hata hatufikii malengo yetu. Kuna matukio mengi ambayo nayakumbuka yaliweza kufanyika, watu wengi wakauawa, watu wakapigwa risasi, Watu wakisema tuko katika maandamano ya kukamilisha kwamba tuweze kuweka mabadiliko ya kitu fulani. Matokeo yake wengine wamekuwa vilema mpaka leo, matokeo yake wengine walichinjuliwa mbali na hakuna chochote kilichofanyika, kwa sababu watu walikurupuka, hawakufanya maamuzi sahihi. Ilifikia wakati wallahi Waislamu wa nchi fulani wamefikia, kuna mtu akisema twende, watu wao, lakini mwenyewe yuko nyuma anakuambia twende twende, watu wanakwenda mbele, yeye yuko huku nyuma. Kipigo chote kinachopigwa Waislamu yeye hala hayupo wala hahusiki. Ni watu tumekurupuka, tunaingizwa kwenye vichaka bila ya kujifahamu. Lakini pia kuna watu ambao waliingia kutoa fatwa mbalimbali za jihadi ya Waislamu kwa Waislamu. Watu wakaingia wakapigana vita, roho zikapotea, watu wengine wakafungwa, hasa katika nchi ambazo ni nchi za kikafiri, na jihadi hizi mwishoni zikaja zikamalizia, wengi leo wakapigwa risasi hadharani, watu wakiwaangalia. Lakini mwisho wao pia hata matamshi, badala ya kutamka kumtaja Allah tabaraka wa taala, kuonesha kwamba alikuwa katika haki, watu wakafa, hawakutamka vitu kama hivi, kuonesha kwamba Waislamu wameingia sehemu ambako sio sahihi. Maamuzi tuliyoyatoa hatukuangalia na uwezo wetu tuliokuwa nao. Hivi watu ambao wamejipanga wana vikosi vya jeshi vya katika kila sehemu, hawa ni infantries, wale kule ni wanaanga, wale kule ni watu wa mizinga, wale kule, na sisi ambao ni wachache, hata kutumia submachine gun SMG pia hatuwezi, au kutumia rifle pia hatuwezi. Halafu tukapambane na watu ambao chini wana dababati, wana vile vifaru vinakuja juu, wanarusha helikopta bwana, anakusubiria. Halafu kuna watu wanaotembea hivi hivi. Ukikimbia baharini kuna kikosi cha wanamaji wako kule navy wanakusubiri. Hivi ni kweli maandalizi hayo tumeyafanya ya kutosha? Lakini si hilo, tuweza tukapigana nao ikiwa mioyo yetu imekuwa kweli Mwenyezi Mungu yuko katika mioyo yetu, tumemkubali Mwenyezi Mungu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, lakini kwa watu ambao wana ikhlas na kuwa imani ya Mwenyezi Mungu. Hapo hapo mtu ulipo wanywa pombe, wazini, hujikatazi, halafu wewe wasema wapigana jihadi, wakati huyu aliyekuamrisha alikuwa ujenge dola mwenyewe, uishikie mtutu nafsi yako, uishikie bunduki, uambie leo huendi kulewa, huli mirungi leo, wewe nakwambia hutovuta sigara kamwe, leo huzini. Umeshindwa, alafu ukamzuilie mwenzako. Ndugu zangu, tufanyeni maamuzi magumu, wakati mwingineo yenye faida. Tukutane katika kipindi kijacho. Wa ila liqa.